Acha aendelee na content ya jina yangu tena. Ameanza content, umeanza content ya jina yangu. Anza endelea tu na content ya jina yangu. Mimi wewe uliniambia nitoke kwa nyumba yako ulete msichana mwingine. Ulikuwa nafikiria nikiondoka hiyo saa 11 uliniambia niondoke. Ulikuwa nafikiria na you are on another call. Uko kwa call. You normally talk to me the way you want ukiwa kwa simu. Nimekohoa kuanzia lini kwa nyumba yako na konjeka? Wewe unasikia tu irritated nikikohoa. You just tell me hiyo kikohozi yako inanirritate, inanirritate. Eh? Drink water, take medicine. Unaninunulianga madawa. Hiyo baridi imeingia kwa kifua, mimi nikikuja kwako, you know very well I am asthmatic. Nilikuwa asthmatic, but I was coughing. Why can't you ask yourself? Mimi sikukuwa na cough. Mimi I was asthmatic but I was not coughing. Ujue huyu mtu dawa yenye anameza, can I change for it? Ama nishike mkono unipeleke kwa daktari. Uulize, je, na hii dawa na meza inaweza kuwa ndiyo inaongeza ama iko na shida kama my boss. Lakini nikikohoa ninakuirritate kwa nyumba yako. Mimi unakuja unanisalalisha mbele ya marafiki zangu nikikaa hata na mtoto wako. Unakuja 20 kilometers, 10 meters.
My nanny of 5 years, close to 6 years, has done me the thing. Yes! Story, story time. Now, hey, nimepigwa na butwa. My driver called me and told me he's here, he has come to pick the car, but the nanny is not there. I'm like, what do you mean the nanny is not there? Then he tells me, I'm trying to call her, she's mteja. I'm like, okay, no wahala, you go to school, look, pick Zendaya, let me look for her, because she had said she's going to the hospital. Haya. Mimi kupiga masimu zake zote, just four numbers. Nimepiga zote, mteja, mteja, mteja. I'm like, okay. So I called the school to just let them know the driver will come pick Zendaya up. So there's something they've told me, and that's when I've clocked it, and I'm like, oh my God, my child is about to stay home alone. Nimetoka set mbio. Still in doubt, ninatembea, maybe kitu imemfanyikia, let me just, nimekuja kwa bedroom, nikakuta amebeba kila kitu. I bought a new washing machine, so I'd given her a washing machine. So juzi she had called me and told me, I called the gate and let the people, the katuktuk who was coming to get the washing machine, to let them in, ndio aweze kunini. So that's when she packed all her things and left. So today she left when she was standing. She said, because I'd already told the driver she's going to hospital. So then the driver venye alimwacha kwa barabara. Yes. Yani, anyway, she has saved me so much because we had agreed she's retiring this year, December. So I had planned to, even I remember we were discussing with Njoki on the amount I should give her to start her own business. She had told me when she retires, she wants to start a business, etc. The vacation, and hata tunaenda visa application next week. Yani, mambo ni mingi, but ni mambo ni mingi, but nimejikuna hivi masikio nikajiambia, hata you treat them how, hata uwaletee dunia kwa mkono, these people, they will treat you like you are nothing. Anyway, ni kwa haya, wacha nijipange, pigie Denka. Nikakuta amebeba kila kitu. I bought a new washing machine, so I'd given her a washing machine. So juzi she had called me and told me, I called the gate and let the people, the katuktuk who was coming to get the washing machine, to let them in, ndio aweze kunini. So that's when she packed all her things and left. So today she left when she was standing. She had said, because I'd already told the driver she's going to hospital. So then the driver venye alimwacha kwa barabara. Yes. Yani, anyway, she has saved me so much because we had agreed she's retiring this year, December. So I had planned to, even I remember we were discussing with Njoki on the amount I should give her to start her own business. She told me when she retires, she wants to start a business, etc. The vacation, and tunaenda visa application next week. Yani, mambo ni mingi, but mambo ni mingi, but nimejikuna hivi masikio nikajiambia hata you treat them how, hata uwaletee dunia kwa mkono, these people, they will treat you like you are nothing. Anyway, ni kwa haya, wacha nijipange, pigie Denka.
Hi my people, mkionanga nikivaa tu hii miwani, jueni there's something hot. There is something hot I'm addressing. So today I'm addressing a celebrity. It's not a celebrity, not that celebrity TikTok, but ni celebrity in Kenya, aka Jackie Matubia, my namesake. Okay. Yesterday, Jackie Matubia came out to the public kuambia the nanny has left and what do we call it? A notify, a no, without a notice, yes. Nani alitoka? Jackie alienda wherever she was, shoot nini nini. Nani akabaki, akapeleka mtoi shule, jioni, azini kurudi, akapack na she left. Okay, Jackie Matubia akakuja akasema alipiga simu haingii, akapiga sijui simu mara ngapi haingii, akapigwa na mwalimu, mtoto hayuko shule ndio ilimclick. Mtoto ataenda kukaa kwa nyumba peke yake. Ndio Jackie akatoka shoot akaenda wapi? Akaenda home. Jackie akatuambia huyu nani wamekaa naye ni miaka ngapi? Guys, sikumbuki ni miaka ngapi, but wamekaa naye for a long, long, long time. And she had promised her. So this year ndio contract ya huyo nani ilikuwa iishe. Na alikuwa amepromise a vacation na pesa ya zinaitangwaje? Pesa ya biashara inaitangwaje? Capital. Alikuwa ampe a certain capital na mpeleke vacation just kumappreciate eti amekuwa amekaa naye for a long time, so that what was the plan. Na imagine this year maybe hapo alikuwa anasema hii mwaka tu, na unajua tuko already tuko July, so ni 4 months left. So within these 4 months alikuwa afanye nini? Appreciate the nanny with the cash ya kuanza business. Hebu imagine mfanyika nini, boss wako anataka kukupea pesa ya kuanza biashara to change your life, akupeleke vacation maybe in Dubai you have never gone, but tell me why utapromisiwa all these things kama mlikuwa mnaishi vizuri na yeye na utoroke before. There must be a So nimeona kwa comment section watu wanaside tu na Jackie Matubia, oh, ukipea nannies the whole world they come to frustrate you, people hawananga shukran, sijui nani nani nani. No one is talking about what made the nanny to make that decision before the contract ishe, before apewe pesa za biashara, before apelekwe vacation. Mbona muongelee hiyo side? Tuachange kujudge on one side. We listen to the both parties. So before judging the nanny, mungekaa mungoje nani akuje aseme what made me to make this decision kurun away, juu hiyo alirun away. Na kama ni mtu alikuwa anakaa vizuri, kama ni mtu they had no issues, si angeenda in a good way? Si angemwambia I'm leaving, I want to leave, sitaki kungoja hiyo vacation zako, sitaki kungoja nini, mi naenda. Tell me why alitoroka. And then you are there kwa comment section mkiside about Jackie. Sisemi Jackie ni mbaya, msinichukue vibaya. Sisemi Jackie ni mbaya, ni vile mnaekelea Jackie all the positivities, nani all the negativities. Tuachange saa zingine kujudge mtu hatujasikia the side of nani. Huwezi niambia mnakaa mtu vizuri, amekupromise pesa za biashara, amekupromise vacation, and then all of a sudden boom, umetoka umeenda. You don't care about the vacation, you don't care about the pesa ya biashara that could have changed your life. There must be something. There must be something. Sisemi hii kuwe sijui nini, niko na hatred nana. By the way, I love Jackie Matubia, is my fan, yani I'm her fan. But kitu imefanya nifanye hii video ni the fact that comment section mmejaza story ya Jackie Matubia mkiside na yeye. Sisemi msiside na yeye, but sijaona mtu akicomment about the nanny. What made, my question is, what made the nanny to leave?
Without consulting Jackie, without telling Jackie today mi naenda. Alitoroka, meaning kuna kitu. What made her to run away? There must be something. Hawezi nidanganya, there must be something. Okay, kama ni mtu wa social media atakama out kusema, kama tutaishi tu kujua Jackie nani alitoroka na alikuwa afanyiwa evacuation, alikuwa sijui nini. But kama ni mtu wa social media akitaka kukuja, okay, kama they were living well, hatakuja kuaddress hii issue kama they were living good. But kama I know, kama hawatakuwa hawakuwa na live well, I know one day atakuja kufunguka na atasema the reason why she ran without telling Jackie, alitoroka tu akaenda. You tell me why, kama they were good, angetoka amwambie leo mi nakupelekea mtoi shule na nitaenda, I want to go. But alitoroka ni kama mtu anaogopa kitu ni anyway, don't ever judge the book by its cover. Call a big spoon a spoon and not a spade, baby.